Lakini pia uko karibu sana na mastaa.
Naam.
Kuwa na mastaa karibu imekuongezea kitu gani na kwa nini uliamua kuwa karibu na mastaa?
Unajua kila kitu ambacho ukitaka ufanikiwe kwanza kwa haraka ni connection.
Mm. Yeah.
Connection inategemea kwamba unadili na watu gani na utaratibu wako wa kazi ukoje.
Mm.
Kwa hiyo imeniongezea kitu kingi kwa sababu wale ni watu ambao wanaangaliwa na watu wengi. Kwa hiyo kuna kitu nimekipata kupitia wao.
Mm. Tunasikia ni mtu wa toto sana Dick.
Hapana, hayo unajua mtu labda ukiwa unaonekana hujaoa au unaonekana ni mtu ambao una nafasi fulani, kama ukitakiwa kuoa afu hujaoa, lazima mtu ataongea chochote anachojisikia kuongea, lakini sio ninaoa.
Yeah. Eh. So unaona star of movie music ama sio star kabisa kabisa.
Inategemea na mtu ambaye muda ule ambao anahitaji sasa anakuwa mbele yangu, mimi siangalii huyu ni nani au mimi naangalia na ile ambacho nahitaji kwake na yeye anacho, naweza tukaendelea.
Eh. Eh. Tumeona kijana mwenzako hivi karibuni tulikuwa tunamuona nani yule ambao amemvesha Peter Wolper
Naam.
wiki moja tu chali. Na wewe wiki hiyo unatamani ufanye kitu kama hicho, kitu kama hicho.
Hapana, yani mimi maana unaona nimechelewa, ndio maana hata familia huwa inalalamika kwa nini Dick ufikie wakati wa kuoa?
Mm. Mm.
Maana hadi mdogo wangu wa tatu kunifuata mimi ameoa.
Mm.
Kwa nini wewe? Mimi naambia mimi ni vitu ambavyo nahitaji kufanya, kuwa na maamuzi sahihi, lakini kwamba tukae tu tunapanga ikiwe hivi afu bado sijawa na malengo nacho.
Ah, okay. Mm. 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 Mm.
Lakini naonekana kama ni mtu wa watoto, lakini hapana.
Sio mtu wa watoto kabisa.
Sio mtu wa watoto kabisa.
Ah.
Naam.
Okay, turudi kwenye kazi yako ambayo unafanya.
Naam.
Ni moja kati ya vijana ambao ni mfano wa kuigwa. Umepambana mwenyewe scratch mpaka umefika hapo.
Naam.
Na tumeshaona stori zako kadhaa ulivyotoka mpaka umefika hapo. Sasa hivi tunaweza kusema Dick Sound ni kijana ambayo tajiri ama tumweke kwenye group gani?
Naweza nikasema ni kijana ambao na mafanikio au kijana ambao nimekuwa na uthubutu.
Mm.
Unajua vijana wengi wanakuwa hawana mafanikio kwa sababu wanakuwa na kutokuwa na uthubutu. Unajua mimi hata nilikuwa nimeajiriwa, nilithubutu kuanzisha ofisi yangu mimi kama mimi.
Mm.
Yaani ukishakuwa naweza yaani ukiwa na uthubutu. Hata leo na vijana ambao nimewaajiri, wataka kumwambia kwamba na wachukuliaga tu mfano hivi, kama kesho mnaamka Dick Sound jana usiku ampata ajali amefariki. Wewe unaweza ukafanyaje? Ah, bosi na sisi tunakufa bwana. Yaani bosi sisi kwetu tukoaje? Yaani hawana plan ya kujua kabisa kwamba sisi tunaweza tunatakiwa tuishi bila bosi wetu.
Mm. Bila boss. Okay.
Kwa hiyo vijana wengi wana uthubutu. Kwa mimi kama ni ushauri na washauri, kwanza awe na uthubutu. Yaani hata kama ukiwa upo kwenye familia ya kitajiri, jaribu wewe kama wewe kujaribu kwamba naweza nikafanya hiki na ukajaribu kusave, au kama umeajiriwa jaribu kujua mimi kama mimi, hata kampuni leo ikaamua kufilisika, maana ile ni kampuni au ofisi ya mtu, ile ni kazi, hata akiwa serikali ile ni.
Mm. Pesa yako nyingi umewahi kushika nyingi kiasi cha kikubwa sana kiasi gani? Yaani kingi, yani ukasema hapa nilikufikaga ni kiwango nifikia shika hela nyingi.
Unajua mimi kila hela yangu ambayo naipata ni huwa ninakuwa nina sehemu, yani lazima nakuwa na malengo nayo, lakini kuna muda ambao unaweza kuwa unafanya kazi uangalie balance zako, ukifika unaweza kukuta una milioni 200, 300, kwa ni vitu ambavyo unaweza
Mm. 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 Kwa hiyo umewahi kufikisha milioni 300 kwenye balance.
kwenye akaunti yangu.
Ah. Ah, sasa mzee uko vizuri. Hongera sana, unapambana sana sasa. But duka nalo moja tu.
Maduka ninayo mawili na gereji Dodoma ambayo ndo na ambayo sasa ndo nakimbizana nayo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tunapambana. Kwa hiyo hata vijana na vijana wengi ambao wanaweza kupata kile wanachokipata, wanaweza kuwa nyuma yangu, kwa sababu mimi ndo nakuwa kama ndo kiongozi wao katika utendaji wa kazi.
Okay. Okay. Okay, nirudi kwenye taaluma yako ya kupwimpwi magari lakini pia kufunga sound na kila, ndio maana likaja Dick Sound ama nani alikupa Dick Sound?
Yeah,
Balance.
kwenye akaunti yangu.
Ah. Ah, sasa mzee uko vizuri. Hongera sana, unapambana sana sasa. But duka nalo moja tu.
Maduka ninayo mawili na gereji Dodoma ambayo ndo na ambayo sasa ndo nakimbizana nayo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tunapambana. Kwa hiyo hata vijana na vijana wengi ambao wanaweza kupata kile wanachokipata, wanaweza kuwa nyuma yangu, kwa sababu mimi ndo nakuwa kama ndo kiongozi wao katika utendaji wa kazi.
Okay. Okay. Okay, nirudi kwenye taaluma yako ya kupwimpwi magari lakini pia kufunga sound na kila, ndio maana likaja Dick Sound ama nani alikupa Dick Sound?
Yeah, Dick Sound kuna mimi mara kwanza nilikuwa na jina moja naitwa Kipanya kwa sababu nilikuwa mdogo. Nilikuwa Kipanya.
Kipanya. Eh.
Kwa sababu Kipanya nilikuwa mdogo afa nilikuwa ukiniambia hata wiring sijui inasumbua sijui nini, maana nimeingia huko nikaitwa Kipanya.
Eh. Umeingia kumetokea kwa mambo eh.
Kwa hiyo ikaenda kuna mshikaji mmoja hivi alikuwa anapenda sana kuniita Diki Kinu.
Eh. Eh.
Kwa sababu nikifunga mziki asema mziki unashindua balaa.
Eh.
Ananiita Diki Kinu. Kwa wakati ananiita Diki Kinu, kuna ndugu yake mmoja akasema hivi, alikuwa anatokea Tanga ambaye sasa hivi ni marehemu, anaitwa Manu. Huyu ndo akaniita, unajua wewe jamaa, wewe ni Dick Sound, yani wewe sound yako inakuwa hivi.
Eh.
Kwa hiyo Dick Sound ikaenda ikaenda nikaona
Yeah. Brandi baba. Yeah.
ingawa sasa hizi vijana wengi na wenyewe utakuta sijui nani sound ajue.
Eh. Sound, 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 yeah.
Kwa hiyo unaangalia. Na mimi napenda kwa sababu unajua vijana wengi wanaishi nyuma yangu.
Yeah. Mm. Mm.
Yaani hata maduka yao ukiangalia, yengi ukiangalia ina Dick Sound ndani yake.
Mm. Mm.
Sasa unaweza kusema ni kitu kizuri, mimi kinanipa sifa, lakini kinazidi kushusha utendaji wetu wa kazi, kwa sababu mimi natamani nipate mtu ambaye anafanya kitu kikubwa kuliko mimi, au ana kitu changu mimi mwenyewe nikikiona, hata kama kimenipitia nikakiona, nasema da, huyu jamaa yupo inama, yani, lakini mimi hadi leo bado yani unakuta mtu mimi nikianzisha kitu na yeye ndo anafuata akifanya hiki.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo inabidi unaangalia, unaona, natamani vijana mbadilike ambao mnafanya kazi kama mimi.
Mm.
Fanyeni kitu ambacho mimi ndaona sasa huyu natakiwa sasa nijue ana mabadiliko. Lakini hata mwenyewe ukiangalia, angalia mtu yote ana pimpu gari, ana Dick Sound ndani yake
Ah, kweli kabisa. Okay, Diki, Diki, Diki. By the way, na masaa una hang nao sana, unafanya nao kazi. Tumeona magari yao kadhaa una pwimpwi na nini. By the way, magari mengi sana umeshapwimpwi ya mastaa.
sana. Mimi unajua nje ya kuhengi, unajua mimi nilivyokuja mjini nilikuja sina ndugu. Kwa hiyo hata mteja wangu anaweza nikamfungia mziki baadaye akawa kama familia yangu, kwa sababu na pimp gari yake au namtengenezea gari yake, huwa siishii kama yule ni mteja, yani naishia kama tunatengeneza kama family, kwamba ambaye ana kitu chake anaweza akanishirikisha.
Mm. Mm. Mm.
Sasa watu wengi wanaamini kwamba mastaa kwa sababu nipo nao na anaonekana anajulikana.
Mm.
Kwa hiyo sasa hata nimetoka saizi kula hapa kwa Shishi, nimetoka na mteja wangu, tumekaa nikasema tu tukale, lakini yeye kwa sababu yule sio star, ila ningetoka labda na Chege ungesema unaona na hang na ila mimi mtu yote ambao na deal naye au nafanya naye kazi anakuwa ni mwanangu
Mm. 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 Okay. Una pwimpwi ndinga nyingi sana hapa.
sana.
Ndinga gani ambayo kadhaa ambazo unasema hizi zilikuwa ni kali sana kuzipwimpwi hapa? By the way, kabla sijaenda huko, mpaka sasa hivi umeshapwimpwi gari ngapi? Yaani kwa idadi ambayo unaikumbuka labda.
Magari mengi sana, magari mengi sana, hata magari ambayo kama sasa kuna magari mapya ambayo ndo yanawasumbua hata mafundi wengine.
Mm.
Kuna magari mengi sana kwa sababu sasa kuna nani mpya kwa magari mengine ambayo yanasumbua mimi ndo dawa yao.
Eh.
Naam.
Mm.
Kwa hiyo kuna ma Discover 4, kuna NG, kuna hizi Fortuna mpya. Kwa hiyo
Mm. Okay. Gari kali za mastaa hapa ni staa gani kuja gari kali sana hapa mzee ukazipwimpwi mzee?
gari za star ambayo ni kali,
Mm.
unaweza ukasema Diamond ana magari makali, unaweza
Mm. Ni zile GX ama zipi zile?
ana gari yule ana gari nyingi kali, hadi kuna nyingine mimi sijawahi kuziona kwa mtandao, lakini anazo.
Eh.
Ana gari nzuri sana.
Eh, eh.
Mwamba ipo vizuri.
Eh.
Yeah.
Kabisa kabisa.
Naam.
Okay. Mwingine?
Mwingine ni Mwanafea na Discover kali ambayo ni ya kisasa na ambayo ni gari nzuri kwa sisi vijana ambao gari kama ile kumiliki au ukiwa nayo ni kitu kizuri.
Mm. Mm. Okay. Okay. Kwa ziko nyingi nyingi za mastaa, zingine za kawaida kawaida.
Nyingine za kawaida lakini sio mbaya, ni nzuri lakini ni za kawaida ambao sina na gari nzuri pia.
Mm. Mm.
Prado new model kwa kijana kama yule, mtoto kama yule ni kitu kizuri.
Mm. Mm. Watoto watawajaza mule. Okay. Wewe ukiwa kama mtu ambaye unajua sana magari.
Naam.